2016. Mtazamaji, basi karibu katika Jahara kutoka hapa Mlimani TV. Punde ulikuwa naye Gladness Daniel kukujuza yaliyojiri kwenye magazeti ya siku ya leo, ikiwa ni siku ya saba tokea imefika mwaka 2016. Karibu tena sasa. Jina langu ni David Nkya na studioni tirai ninao hapa wageni wangu kwa siku ya leo ambao ni viongozi kutoka kwenye zile shule zisizo za serikali hapa Tanzania. Ninaye hapa Mzinde Mzava ambaye ni mwenyekiti wa shule hizi. Karibu sana.
Asante sana.
Pamoja na Mapenzi Yona ambaye yeye ni mhazini kutoka shule hizi zisizo za serikali. Karibuni sana studio.
Asante.
Heri ya mwaka mpya.
Nawe pia.
Asante. Tuanzie na ili tamko la serikali la elimu bure, mmelipokea vipi?
Ya, labda kwanza ni shukuru kwa kupata nafasi hii kama kiongozi wa taifa pamoja na mwenzangu kwamba katika swala zima hili nipende tu kwanza kabla sijalielezea labda kushukuru uongozi wa taifa wa rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli kwa nafasi ambayo amekuwa nayo na namna anavyoendelea katika harakati za kuboresha mazingira ya Mtanzania kwa ujumla wake, ikiwa ni pamoja na sehemu ya eneo la elimu. Na hii inadhihirisha baada ya kuchagua waziri ambaye ni ndugu Joyce Ndalichako, ambaye tunahisi kwamba yeye ni mwarobaini wa matatizo ya elimu, kwa sababu moja ni msimamizi mzuri na ni mchapakazi mzuri, na tunahisi kama viongozi wanaosimamia shughuli hizi za elimu katika upande wa shule zisizo za serikali tutakuwa tumepata fora mzuri ya kuweza kupeleka matatizo yetu, na kama si kukaa pamoja kama dawati la pamoja na wizara ili kutatua kero mbalimbali. Juu ya swali lako ndugu mtangazaji, wakati tunapokea hoja hii ilitikisa jamii, iliudhi jamii, iliingiza jamii kwenye majaribu makubwa na kuona kwamba ni kama pana mbinu fulani ambazo si sahihi. Lakini nikuambie tu kwamba mpaka sasa hivi kwa hatua tuliofikia na serikali, baada ya kuwa na mjadala mkali, nadhani hata wewe mwenyewe kama ulikuwa unafuatilia vyombo vya habari, mjadala ule ulikuwa ni mkali na ulituhamisha kwenye sura fulani ya serikali na sisi ambao tunatimiza wajibu wetu kama tulivyoombwa na serikali kuwekeza, ilikuwa imetuhamisha katika taswira nzima. Lakini ninachoshukuru kwamba baada ya aliyekuwa katibu mkuu wa wizara ndugu Profesa Mchome kuliona na uzito wake, na nadhani niseme tu kwamba pamoja na kujadiliana huenda na baadhi ya wenzake walirudi katika andiko ambalo tulilipeleka ofisini kwao na kuwapa mtizamo wetu namna tunavyoona. Walilipokea kwa haraka na wakalitolea maelezo. Maelezo yaliyotolewa kwa jamii ya Kitanzania ambayo imehusika na furugu hizo ni kwamba ada zilizokuwa zinatumika mwaka 2015 ziendelee wakati mchakato huu ukiendelea, kwa sababu kuna task force ambayo imetengenezwa na serikali kwa ajili ya kufanya utafiti, kitu ambacho tulikiomba kwa serikali. Na ukizingatia kwamba serikali hatuhitaji kupambana nayo, tunahitaji mazingira bora ya kumpatia elimu Mtanzania, elimu ambayo itamfanya apatikane Mtanzania ambaye anaweza akashindana katika soko la dunia. Na tulichokieleza mwisho tukasema katika utafiti huo utakapokuwa umepatikana, ili turidhie kwa pamoja, tunaomba tu watuhusishe kabla ya tamko lolote, ili kuweka mazingira yetu yawe ya pamoja. Tunapolenga upamoja wetu ni pamoja na kuona kwamba jamii ya Kitanzania inapewa kitu kinachohusika. Unajua, juu ya ada elekezi hii ina upana wake, sio tu tamko tu la ada elekezi. Kuna vitu vingi vinavyozingatiwa ndani ya hii ada elekezi. Kwa hiyo unapozungumza hivyo kwenye ada elekezi, unaweza ukaona mzazi huenda hata mengine hayaelewi. Lakini wakati unapofanya pia tamko la ada elekezi, unalenga mkataba wa shule na mzazi, lakini katika mazingira tofauti ya utoaji wa elimu. Kuna mwingine katika elimu yake Ana mazingira ambayo ni tofauti na shule A hiyo hiyo ya rika hilo hilo ya shule isiyo ya serikali. Kwa hiyo ninadhani kwamba tunaendelea na mchakato, na hata nikueleze tu kwamba hata jana tulikuwa na kikao kizuri sana na waziri ambacho katika karne ya kuwepo mimi kama kiongozi lakini katika historia ya nchi hii hatujawahi kukaa na kiongozi wa wizara ya juu kama Ndalichako jana tulivyofanya dialogue naye.
Mkazo. Labda nije kwako Yona. Unadhani mikakati imefanyika ya kutosha kuifanya elimu ya Tanzania kuwa bure, tukiacha kwanza shule za ambazo sio za serikali?
Yeah, nashukuru ndugu Nkia. Kwanza ningependa kabisa Watanzania wafahamu kwamba elimu bure haipo. Hii ni elimu ambayo serikali inafidia kila kitu. Tunaweza tukasema ni elimu bure tu kwa sababu labda mzazi hatoi chochote. Lakini kwa kweli kuna gharama kubwa ambazo serikali inaingia. Na hizi ndizo zinapofikia mahali kwa sababu mzazi halipi, serikali inasema ni elimu bure, lakini kwa kweli sio elimu bure. Na labda nikwambie tu kitu kimoja kwamba utafiti uliofanywa na Benki ya Dunia mwaka 2012 ulionyesha kwamba serikali inatumia zaidi ya milioni 3,500,000 kumsomesha mwanafunzi. Kwa hiyo hili Watanzania wajue, maana unajua wakati mwingine wanaposikia elimu ni bure wanajua kabisa hawa watu wa shule ambazo sio za serikali wanachaji ada kubwa sana. Lakini ukweli wenyewe ni kwamba serikali inaingia gharama kubwa sana, na gharama ya kumsomesha mwanafunzi ni kubwa mno kulinganisha na shule zisizokuwa za serikali. Lakini je, serikali imejiandaa? Hili ndilo swala. Sasa kwa hali ninavyoiona kuna mwanzo mzuri. Maana hata juzi wamepeleka mabilioni ya pesa kwa ajili ya shule hizo. Kwa hiyo nadhani kama serikali itaendelea kubana matumizi na kukusanya, na tayari nishaona.